Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala mata nasrullahi inna nasrallahi qarib. Subhanallah, inna nasrallahi qarib. Wa qala aidan satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu huu tunayakariri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume baada ya kupewa kazi na Mwenyezi Mungu akaambiwa, sasa wewe umekuwa nabii na utatakiwa kuwatoa watu ndani ya giza kuwaleta ndani ya nuru. Basi yeye mwenyewe alijua kwamba sasa nina kazi pevu, nina kazi ngumu, lakini kazi hii ushindi wake unatokana na subira. Ushindi wake unatokana na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamwekea njia ya kusalimika katika mabalaa mbalimbali. Na sio hivyo tu, na ushindi utakuja, na ushindi utakuja kwa yoyote yule ambaye kamtegemea Allah kikweli. Hakuna na haiwezekani, kama ikiwa ni mmoja, wakiwa wawili, likiwa kundi, likiwa taifa, madhali wamemtegemea Mwenyezi Mungu, basi kuangusha taifa hili itakuwa vigumu. Madhali wamemtegemea Mwenyezi Mungu, kuangusha poto hilo, watu hao kuangusha itakuwa vigumu. Na madhali wanamtegemea Mwenyezi Mungu, hata akiwa mtu mmoja tu peke yake, lakini kumwangusha hata dunia nzima ikamsimamia kutaka kumwangusha, hiyo itakuwa haiwezekani. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu, basi Allah atamwekea njia ya kusalimika na mabalaa. Sasa tunachoona sisi tukimtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupewa kazi, yeye mwenyewe alimwambia mke wake Mama Khadija, akamwambia, mke wangu, kuanzia sasa, kwa kuwa mimi nimeshapewa kazi ya unabii, basi kuanzia sasa starehe haipo tena, hapa itakuwa ni kufanya kazi tu. Basi na sisi pia tujaribu kadri tunavyoweza tufanye subira juu yanayotokea. Mama Khadija akayachukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingiza ndani ya moyo wake, akasema haya ndiyo nitakayoshika mimi. Alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na mali nyingi sana, na wote watu wanajua hakuna tajiri wa leo alikuwa na mali sana ya kumzidi mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu alimtegemea Allah na kwa sababu alikuwa mkweli, alisimamisha Uislamu na mpaka kaondoka, basi yeye karidhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka kaondoka, mwisho wake nini kilitokea? Baada ya shida, baada ya michubuko, baada ya matatizo, lakini mwisho yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wanaingia ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Lakini hii imefikia wapi? Imefikia kwa Bwana Mtume, mkewe alifanya subira kubwa, na yeye mwenyewe Mtume akafanya subira kubwa, na wale Waislamu waliokuwa pamoja na Bwana Mtume na wao hawakurudi nyuma, walifanya subira kubwa vile vile, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema sasa wanaingia makundi kwa makundi. Kila pale ambapo tatizo linakuwa kubwa, watu wanafanya, makafiri wanafanya uzito, wanatia nguvu ya kutosha ili Mtume Muhammad akate tamaa. Na akate tamaa kutokana na nini? Na watu wake, akate tamaa na akawa anatiwa ndani ya matatizo makubwa. Lakini kila wa makafiri, washirikina, wanafiki walivyokuwa wanafanya ili watu wakate tamaa kwa kuwatia adhabu nyingi Waislamu waogope, lakini ilikuwa ajabu. Kila tabu ilipokuwa ikizidi kwa maswahaba, wao ndio wakiingia zaidi. Wakimuona sahaba mwenzao kateswa sana, kaingizwa ndani ya shida kubwa, Lakini wao sasa wanasema na sisi tunaingia huku huku, yaani kule kwenye shida ndio watu wanakukimbilia, na kule ambapo ukiwa hupati shida watu wanakukimbia. Yadkhuluna fi dini llahi afwaja, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, Waislamu hasa hasa mashehe, watu wanatakiwa waingie afwaja na afwaja ndani ya Uislamu. Lakini nyinyi mashehe sasa ndio imekuwa nini? Imekuwa kipengele kizito sana cha watu kuingia na kuleta umoja. Muogopeni Mwenyezi Mungu na kila mmoja ajue kama itakavyokuwa, madhali usiku unakuja basi na mchana utakuja, na madhali mchana upo na wewe shekhe umo ndani ya mchana, lakini jua kwamba usiku utakuingilia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wote tunatakiwa kuwa na subira. Msingi wa mafanikio katika Uislamu ni subira. Na leo tunaona wenyewe, tunaona makafiri walikuwa wakisema nini? Wakisema sasa hawa wa Palestina kwa namna walivyo ni wakumaliza katika siku 20 tu mpaka 25 tayari wamemaliza. Lakini sasa unakwenda mwaka unaingia, hawajaiona hata dalili. Wao wanaua na wao wanauliwa, na wamesimama sawasawa na wameleta subira. Inna Allaha ma'a sabirin. Kwa hivyo kila yule ambaye anapigania haki, anataka Uislamu usimame, anataka batili iondoke ndani ya dunia, basi akumbuke subira ndio cha kushika yeye. Inna Allaha ma'a sabirin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna minas sabirin. Allahumma ya rabbi ij'alna minas sabirin. Allahumma ya rabbi ij'alna minas sabirin waj'alna minal muttaqin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam. Walhamdulillah.